Chama cha Jubilee sasa kimepiga hatua nyuma katika harakati za kumwondoa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, huku wabunge wakimwachia Rais Uhuru Kenyatta jukumu la kutangaza hatima yake. Kulingana na kiranja wa wengi katika bunge la taifa Emmanuel Wangwe, kiongozi wa Jubilee amesema kuwa suala hilo linapaswa kuwekwa kando kwa sasa, hatua ambayo inampa Duale fursa ya kufanya manuva hapa na pale ili kuhifadhi kiti chake, kama sasa anavyoripoti Vincent Odur.
Mkutano uliokuwa umeandaliwa Jumatatu hii katika makao makuu ya chama cha Jubilee kujadili mienendo na kuondolewa kwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale uliahirishwa hadi siku ya Jumatano kabla hatimaye kufutiliwa mbali. Kutibuka kwa mkutano huu kumempa Duale fursa nyingine ya kujaribu kuokoa cheo chake.
This is a position we are holding on behalf of the leadership of the party. Therefore, I wouldn't want to say there was intervention on the matter, but the party leadership has felt in its wisdom that the matter shall be handled at the later stage, and therefore we go as per that direction.
Wakiahirisha mkutano huo, wawili hao walisema hatma ya Duale iko mikononi mwa kiongozi wa Jubilee Rais Uhuru Kenyatta.
The party leadership is active, the party leadership is alive, and we take orders and instruction from the party leadership. What we do is, if the party leadership says go to A, you do what A says.
Imebainika kuwa hakujakuwa na maelewano kuhusiana na atakayerithi kiti hicho iwapo Duale ataondolewa. Inasemekana kuwa karani mpya wa pamoja wa wabunge na maseneta wa Jubilee ambaye pia ni mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya pamoja na mbunge wa Kieni Kanini Kega ambaye amekuwa akiongoza harakati za kukusanya sahihi za kumwondoa Duale wameonyesha ari ya kushika wadhifa huo. Aidha, kuna shaka ya iwapo Kega alifanikiwa kupata idadi ya sahihi inayohitajika kumwondoa Duale.
So the list is there.
Will you mind sharing that list with us?
Fine. I will share with you.
Not today.
Oh, of course, not now. I didn't know you will ask.
We have received the signatures, 126 of them, which we have forwarded to the party leader.
Wiki iliyopita viongozi kutoka eneo la kaskazini wakiongozwa na seneta wa Garissa Yusuf Haji walimwomba Rais Kenyatta kuisamehe jamii yao iwapo ilihitilafiana na misingi ya ajenda yake kama kiongozi wa chama. Rais Uhuru Kenyatta analenga kutumia mabadiliko haya ya Jubilee kulinda na kuendeleza ajenda yake bungeni anapokamilisha tamu yake ya pili na ya mwisho akiwa rais. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.